Maisha na Afya wiki hii tunaangalia unyanyapaa uliopo kwa wagonjwa wa kifafa. Ugonjwa wa noma nchini Burkina Faso ni tatizo linalohitaji ufumbuzi. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya. Wiki hii tunachanganua kuhusu ugonjwa wa kifafa, tukio linalotokea mara kwa mara kwa dakika fupi mno na kusababisha mtu kupoteza fahamu. Zaidi ya watu milioni 50 duniani wameathiriwa na ugonjwa wa kifafa, ni kulingana na shirika la afya duniani WHO. Ni mojawapo ya magonjwa yanayoenea kwa kasi sana ulimwenguni ambayo huathiri mishipa ya fahamu, na wataalamu wa afya wanasema kifafa kinaweza kutokea kutokana na matatizo ya kijenetic au jeraha kwenye ubongo. Mtu anaweza kupata kifafa katika umri wowote ule maishani mwake, na katika kesi nyingi za ugonjwa huu hutibika. Kifafa ni mzigo mkubwa kwa wagonjwa, familia na jamii katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati, ambapo rasilimali na huduma ni chache. Kulingana na ofisi ya kimataifa ya masuala ya kifafa, wagonjwa 75 kati ya 100 wa kifafa barani Africa hawapo kwenye matibabu. Nchini Gabon na nchi nyingine nyingi, wagonjwa na familia zao wanakabiliwa na unyanyapaa. NGO moja iliyopo mji mkuu wa Gabon wa Libreville imekuwa ikipambana kwa zaidi ya muongo mmoja sasa ili kudhibiti kifafa na kutoa mwamko kwa jamii kuhusiana na ugonjwa huu. Mwandishi wa VOA Ismail Obiang Nze anaripoti kutoka Libreville na Kenneth Bwire anaielezea taarifa hii.
Usiku usio na utulivu, usingizi wa shida na kifafa cha mara kwa mara ni sehemu ya maisha ya kila siku ya Aisha tangu utoto wake. Amefanya kila awezalo kuizoea hali hiyo, lakini ilimbidi apitie mahangaiko kadhaa ikiwemo elimu yake. Ndivyo anavyoelezea Aisha Ulmak.
Je suis arrivée à un niveau où
Nilifikia kiwango ambacho mkuu wa shule alikuwa anaomba nisirudi darasani, kwa sababu ninapopatwa na kifafa ninasababisha hofu shuleni. Kwa hivyo nililazimishwa kuacha shule nikiwa darasa la pili. Nilikasirishwa na hatua hiyo. Wazazi wangu walinisaidia kadri walivyoweza.
Kuishi na kifafa sio tu mzigo wa kimwili. Mapokeo ya ugonjwa wenyewe bado ni mwiko na watu wengi wanajaribu kuufunika kwa sababu ya aibu. Baadhi ya watu hupeleka kuamini taarifa potofu zinazotolewa na watu katika jamii kwamba kifafa kinatokana na kitu kibaya au pepo aliye ndani ya mwili. Ni mambo mengi ya kukabiliana nayo, lakini ni rahisi kidogo kama unakuwa na rafiki wa kuzungumza naye, anasema Manu Mbandiga, rafiki wa Aisha.
Au fur et à mesure qu'on a commencé à travailler,
Wakati tulipoanza kazi alianza kujikubali, lakini mwanzoni hakuwa anazungumza kuhusu ugonjwa wa kifafa. Alikuwa akizungumza zaidi kuhusu upepo mbaya, kwa kuwa aliaminishwa hivyo wakati alipopata ugonjwa huo.
Mapambano dhidi ya kifafa ni muhimu kwa afya ya umma, anaeleza Pascaline. Yeye ana mtoto mwenye kifafa na amekuwa akipambana kwa muongo mmoja kuzisaidia na kuziongoza familia zilizo katika mahangaiko ya ugonjwa huu. Amekuwa akifanya kampeni za uhamasishaji mashuleni akishirikiana na shirika la kimataifa la uangalizi wa uadilifu na utu wa familia, yani International Observatory for Integrity and Dignity of the Family, ili kubadilisha mtazamo wa ugonjwa huu na kuandaa ushauri wa kiafya katika jamii zilizo hatarini au zisizojiweza. Lakini rasilimali ni chache, kwa hivyo misaada zaidi inahitajika kwa ajili ya kuendeleza juhudi hizi.
En attendant d'avoir
Wakati tukisubiri ugavi kwa ajili ya kampeni kubwa, tunafanya kazi tukizitegemea jamii, NGOs na jumuiya za kidini.
religieuse.
Hadi sasa hakuna takwimu rasmi zinazoweza kuonyesha juu ya kuenea kwa ugonjwa wa kifafa nchini Gabon. Kifafa ni ugonjwa mbaya kutokana na sababu tofauti, aina ya ugonjwa na mabadiliko yake. Nchini Gabon inakadiriwa daktari mmoja wa magonjwa ya mfumo wa neva Anahudumia watu 300,000 na madaktari wote wa mfumo wa Niva wanafanya kazi katika mji mkuu wa Libreville, na hivyo kufanya fursa ya upatikanaji matibabu kuwa ngumu.
Naye Dr. Mohamed Alhaji Abdullahi ni mtaalamu wa endocrinology na mkuu wa kitengo cha madawa katika IBB Specialist Hospital Mina huko nchini Nigeria, na hapa anafafanua kwa mapana zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kifafa.
Usually, what distinguishes epilepsy from seizure is that
Kinachotofautisha kifafa na mshtuko wa mishipa ya fahamu ni kwamba mshtuko huu wa mishipa ya fahamu unaweza kuwa tukio la mara moja. Unapokuwa na mshtuko wa mishipa ya fahamu ikitokea mara kwa mara kwa kipindi cha muda mrefu, tukio hilo linafafanuliwa kuwa kifafa.
what I would like to call number one, there is what we call anti-epileptic drugs, which are available.
Kuna njia ambazo unaweza kuziita za matibabu. Namba moja ni dawa za kuzuia kifafa ambazo zinapatikana kwa ajili ya wagonjwa kutumia.
Usually, you take it for a very long time. After some time, 3 years.
Unakunywa dawa hizo kwa muda mrefu na baada ya muda labda miaka 2 au 3 hujashikwa na mshtuko wa mishipa ya fahamu, unaweza kusitisha utumiaji wa dawa hizo kwa mgonjwa.
So there are a lot of them that are.
Kuna dawa nyingi ambazo unaweza kutumia kwa matibabu.
Second modality, sometimes surgery can be done, and during the surgery, that particular portion of the brain that have
Njia ya pili, wakati mwingine unaweza kufanyiwa upasuaji, na wakati upasuaji huo unafanywa, sehemu hiyo ya ubongo ambayo ina matatizo inayounda kazi zisizo za kawaida za umeme, upasuaji unaweza kufanywa kwenye sehemu hiyo.
surgery and then if you have secondary causes,
Na kisha una suala jingine, kwa mfano uvimbe, jipu kwenye ubongo na matatizo mengine pia yanaweza kutibiwa.
abscess, brain abscess, other things can be also treated. So you can treat the what you call the causative factors. Another modality is that sometimes a device can be implanted, just like a pacemaker in the body.
Kuna namna nyingine pia ambapo kifaa kinaweza kupandikizwa kama vile pacemaker inavyowekwa mwilini. Na kisha kifaa hicho cha kusisimua neva tunachokiita vagal stimulation ni matibabu ya kifafa ambapo umeme hupandikizwa kwenye shingo ili kutoa msukumo wa umeme kwenda kwenye neva kwa lengo la kupunguza kifafa kutokea mara kwa mara au hata kusitisha kabisa.
Another very good one, which is diet, is what we call the use of ketogenic diet is a diet that's rich in fats, low in carbohydrates and proteins. Studies have shown that ketogenic diets can reduce the frequency of the seizures itself. And so these are the treatment modalities.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Januari 7 mwaka huu, matumaini mapya yalijitokeza kwa wagonjwa wenye matatizo ya moyo. Upasuaji wa kwanza wa upandikizaji moyo wa nguruwe kwa binadamu ulifanikiwa katika jimbo la Maryland hapa nchini Marekani kwa mgonjwa David Bennett aliyelazwa kwa miezi kadhaa kutokana na tatizo la moyo lililotishia maisha yake. Upasuaji huu unaelezewa haujawahi kufanywa hapo awali kwa binadamu, ni kulingana na wataalamu wa upasuaji kutoka Baltimore Medical Center. Omari Kaseko anaielezea taarifa hii.
Upasuaji huo uliofanywa katika chuo kikuu cha afya cha Maryland ni miongoni mwa upasuaji wa kwanza unaoonyesha uwezekano wa upandikizaji wa moyo kutoka kwa wanyama hadi kwa mwanadamu, hatua iliyowezekana kutokana na teknolojia ya kisasa. Wanasayansi wana matumaini viungo vya nguruwe vinaweza kusaidia kupunguza uhaba uliopo wa wafadhili wanaojitolea kusaidia viungo vya upandikizaji.
We've never done this in a human
Hatujawahi kufanya hivi kwa mwanadamu, na ninapenda kueleza kwamba sisi tumempa chaguo bora kuliko vile ilivyokuwa kuendelea na matibabu yake.
than what continuing his therapy would have been.
Kwa David Bennett mwenye umri wa miaka 57, mkazi wa jimbo la Maryland nchini Marekani, upandikizaji wa moyo ulikuwa chaguo lake la mwisho. Ili kusonga mbele na upasuaji wa majaribio, chuo kikuu kilipata idhini ya dharura kutoka taasisi inayosimamia ubora wa chakula na dawa Marekani, FDA, kwenye mkesha wa mwaka mpya kupitia programu yake ya hisani. Takriban Wamarekani 110,000 hivi sasa wanasubiri kupandikizwa viungo na zaidi ya wagonjwa 6,000 hufariki kila mwaka kutokana na ukosefu wa viungo hivyo, kulingana na mtandao wa organdonor.gov. Moyo wa nguruwe uliofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki uliwekwa kwa Bennett ulitolewa na Revivica, kampuni ya kutengeneza dawa za kubadilisha tishu zilizoharibika mwilini na kupata muonekano upya. Asubuhi ya siku ya upasuaji, timu hiyo ya upandikizaji iliuondoa moyo wa nguruwe na kuweka kwenye kifaa maalum kuendelea kutunza ufanyaji kazi wa moyo huo hadi upasuaji ulipokamilika. Nguruwe kwa muda mrefu wamekuwa chanzo cha kuvutia cha uwezekano wa kupandikiza kwa sababu viungo vyao vya ndani vinafanana sana na vya binadamu. Moyo wa nguruwe ni mkubwa kiasi cha ukubwa wa moyo wa mtu mzima.
Seem to be past what we consider the hyperacute rejection phase that we would normally have seen
Tunaonekana kuwa tumevuka kile tunachozingatia majibu ya kinga kukataa kufanya kazi, ambapo inaweza kuharibu organ zilizopandikizwa kwa dakika chache tu, ambapo tungeona kwenye kiungo cha ndani cha mnyama ambaye hakufanyiwa matibabu maalum. Kwa hivyo tunajisikia vizuri kuhusu hilo.
attacked by different soldiers in our body, different immune.
Viungo vingine vya nguruwe vinavyofanyiwa utafiti kwa ajili ya kupandikizwa kwa binadamu ni pamoja na figo, ini na mapafu. Juhudi za awali za upandikizaji wa ogani za nguruwe kwenda kwa binadamu hazikufaulu kwa sababu ya tofauti za kijenetiki ambazo zilisababisha kushindwa kufanya kazi au virusi ambavyo vilileta hatari ya maambukizi. Wanasayansi walishughulikia tatizo hili kwa kuziondoa genes zinazoweza kuwa hatarishi. Katika moyo uliopandikizwa kwa Bennett, awali genes tatu zilizohusishwa na organ zilizoshindwa kufanya kazi zilitolewa kutoka kwa nguruwe aliyefadhili kiungo hicho, na genes sita za binadamu zilizohusishwa na kukubalika kwa kinga ziliingizwa kwenye genome ya nguruwe. Watafiti pia walifuta jini ya nguruwe mmoja ili kuzuia ukuaji mkubwa wa tishu za moyo wa nguruwe. Kazi hiyo kwa kiasi ilifadhiliwa na msaada wa shirika la Revivica wa dola milioni 15.7 kwa ajili ya utafiti wa kutathmini mabadiliko ya kijenetiki kwa mioyo ya nguruwe kwa nyani.
Ugonjwa usiofahamika wa noma unapatikana zaidi katika maeneo maskini ya Africa kusini mwa jangwa la Sahara, mahala ambapo ukosefu wa huduma za afya unapelekea vifo vya 90% ya waathirika, ambapo wengi wao ni watoto pale wanapoachwa bila kutibiwa. Noma inaweza kuzuilika, na kwa ajili hiyo basi makundi ya misaada yanaihimiza Shirika la Afya Duniani kuongeza ugonjwa wa noma kwenye orodha ya magonjwa yaliyosahaulika ya kitropiki. Mwandishi wa Maisha na Afya wa VOA Henry Wilkins anaripoti kutoka Burkina Faso na Patrick Nduwimana anasimulia taarifa hii.
Amadou Compaore mwenye umri wa miaka 8 hivi karibuni alipona ugonjwa ujulikanao kama noma. Ni ugonjwa unaofahamika kidogo sana wa kitropiki ambao unaua 9 ya 10 waathirika wake kama wasipopata matibabu. Watu wengi wanaonusurika na noma wana ulemavu wa uso. Japokuwa noma imemsababishia makovu usoni kwake, Amadu ana uwezo wa kuzungumza, ni mmoja wa watu waliobahatika. Kama ugonjwa wa noma unagunduliwa ndani ya wiki chache za kwanza baada ya kuambukizwa, ni rahisi kutibika kwa kutumia dawa za antibiotics kama anavyosema Sibiri Compaore, baba wa Amadu.
Tuligundua ugonjwa huu katika kipindi cha kuelekea Krismasi. Hapo mwanzoni alisema mdomo wake ulikuwa na maumivu hadi hakuweza kula tena. Pia alikuwa anataabika sana kunywa maji yaliyohifadhiwa kwenye mifuko.
Compaore alimpeleka mtoto wake wa kiume katika jiji la karibu na hapo la Kaya lililopo kiasi cha kilomita 25, mahala ambapo wahudumu wa afya walifanikiwa kutambua ugonjwa huo. Shukrani kwa uhamasishaji unaotolewa na shirika lisilo la kiserikali kutoka Uswizi la Sentinel. Sidi Omar Bwena ni muuguzi katika kituo cha afya cha Sentinel mjini Ouagadougou aliyebobea katika matibabu ya noma. Hivi ndivyo anavyoelezea.
Parce que la plupart de nos agents de santé au Burkina ici,
Katika sehemu kubwa ya Burkina Faso, wahudumu wa afya hawafahamu chochote kuhusu ugonjwa wa noma. Kwa hivyo basi, kugundua ugonjwa huu kwa watu wa kilomita 400 hadi 500 kutoka Ouagadougou ni vigumu sana.
Anasema kwamba wakati mwingine hulazimika kuutambua ugonjwa wa noma kwa kutumia picha zinazotumwa kwake kupitia WhatsApp. Odette Seren ambaye pia alitaabika na ugonjwa wa noma, wakati huu anapatiwa matibabu ya mara kwa mara kwenye kliniki ya Sentinel, ikiwemo msaada wa kutafuta kazi.
Mimi ni fundi cherehani. Kuna watu wananicheka na wakati wanaponicheka ninapata huzuni, lakini muuguzi amenisaidia sana kunipatia huduma.
Noma ni moja tu ya magonjwa mengi ambayo kwa wakati huu hayapo kwenye orodha ya Shirika la Afya Duniani WHO ya magonjwa yaliyopuuzwa ya kitropiki. Madaktari Wasio na Mipaka au Doctors Without Borders, taasisi isiyo ya kiserikali ya kimatibabu, inaendesha kampeni ya kuweka ugonjwa wa noma kwenye orodha ya WHO ambayo tayari inajumuisha magonjwa kama vile kichaa cha mbwa na homa za msimu au homa ya dengue.
At community level, because there is discrimination affecting the patients, and so every time there is a case, we might not even be aware because they are hiding by the communities or they are dying.
Katika ngazi ya jamii kuna ubaguzi unaoathiri wagonjwa, na hivyo basi kila wakati kesi zinapotokea huenda tusifahamu kwa sababu wagonjwa wanafichwa na jamii au wanakufa. Zaidi ya asilimia 90 ya watu wanakadiriwa kufa.
More than 90% of people are estimated to die.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukamilisha kipindi hiki cha Maisha na Afya na kukufikia wewe mtazamaji hapo ulipo, bila kusahau televisheni shirika huko Afrika Mashariki na Kati. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.